In Western Tanzania, there is a missing sound. In the past, the forests were filled with the sounds of animals and birds, the sound of chimpanzees screaming and attracting tourists. Today, in places like Gombe National Park, that sound is disappearing. This is not an ordinary silence, it is a warning. Gombe is known the world over. It is where Dr. Jane Goodall began her research on chimpanzees. But today, the park is in a midst of a crisis involving deforestation, population growth, climate change, and human health. Tanzania is estimated to have only about 2,500 chimpanzees. 75% of them lives outside the protected area. This puts them at high risk. Satellite data shows that Tanzania has lost more than 2 million hectares of forest in the past 2 decades. Much of this loss is around Lake Tanganyika and the Gombe Mountains. As forests are lost, chimpanzees lose their food, shelter, and migration routes. They are forced into the countryside and the villages where they face a security risk. For communities living on the edge of the reserve, this loss is heartbreaking. Elders remember times when chimpanzees roamed countryside unharmed. Today, many young peoples have never seen or heard chimpanzees.
Ni nadhani takriban kama miaka 5-6 iliyopita ilisikika milio ya sokwe, na kama miaka 2 iliyopita tulisikia milio ya fisi. Lakini kama nilivyosema, hiyo milio kwa sababu inaonekana hakuna usimamizi, ikisikika wale waharibifu haramu wanaanza kusaka usiku na mchana mpaka wampate, kwa sababu sisi binadamu kwanza labda ni uharibifu tu. Sokwe hana madhara kwa binadamu endapo makazi yake yangetunzwa, maana hawezi kupata mashamba wakati matunda yapo kwenye miti, yale yanayojiotea ndio chakula chake.
The figures are frightening, according to the ecologist Silla Mbise from the National Park Authority TANAPA. In 1980, Gombe had 300 chimpanzees. In 2023, 90 remained. Today, there is only about 85 chimpanzees. Only one wildlife migration route still exists, connecting Gombe to the forests of Burundi. But that route is also being destroyed by agriculture, charcoal burning, and human settlement. The Nature Resources Officer from Kigoma District Council, Mr. Vincent Muhezi, is concerned about the situation.
Ya, katika wanyama ambao ni endangered species, wanyama ambao wanatoweka, sokwe nao ni mmoja wapo. Kwa hiyo tunawahifadhi kwa sababu ni jamii ambayo inapotea sasa hivi na ambayo inafanana kabisa na sisi binadamu. Kama tulivyosema kwamba ni 99.8 ni binadamu. Kwa hiyo hata watafiti wanaogundua vitu mbalimbali wanawatumia sokwe pia vile vile, kwa sababu tuna uhusiano mkubwa kati ya sisi na sokwe. Na kwa maana hiyo basi ni kwamba tunapata wageni wengi kwa sababu ya kwamba ni hifadhi chache ambazo zinahifadhi sokwe. Kwa mfano Gombe ni hifadhi ambayo tumeitangazia sana, inafahamika nje ya nchi kwamba imehifadhiwa kwa muda mrefu kwa kupitia programu za Jane Goodall. Kwa hiyo watu wanakuja sana kwa ajili ya kwamba inafahamika na ni eneo ambalo limehifadhiwa sana.
Climate change is increasing the risk. Extreme temperature, invasive plants, and fragmented forests are breaking up chimpanzee population, reducing reproduction and increasing conflict between them. However, poaching is also a threat despite wildlife authorities taking various measures. Alfred Msang is a wildlife officer from Kigoma District Council.
Kuna shughuli nyingi ambazo tunafanya pale za uhifadhi zinaendelea, zikiwemo doria, lakini tunakutana na changamoto nyingi, ikiwemo changamoto ya uvamizi, kwa maana watu wanaenda kulima kule chini, watu wanaenda kufanya ufugaji, watu wanaenda kukata mikaa na wengine wameweza kuanzisha hadi makazi. Lakini kuna jitihada nyingi zinafanyika ikiwemo kufanya doria, na tumefanya doria hadi na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kule. Angalau baada ya kufanyika hiyo doria, angalau kumeanza kuwa Na uelekeo mzuri wa msitu ule na uhifadhi kwa ujumla.
Through the Tanzania government One Health strategy, communities are being educated to reduce these risks, but expert warns protecting forest is protecting human health. However, conservation efforts also face challenges from the US President Donald Trump's policy changes to cancel US aid funding. Some restoration projects in Tanzania have come to a standstill without previous financial resources. If actions taken now, the forests can speak again. But if this silence continues, the voice of Gombe could be lost forever.